Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku 3 katika kaunti za Migori na Kisii kwa kuzindua miradi mbalimbali katika maeneo bunge kadhaa kaunti ya Migori.
Na Rais Ruto alitumia fursa hiyo kumtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kusitisha upinzani wake dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, akitaja kuwa wakati mmoja walifanya kazi pamoja na hata kuwa katika chama kimoja cha ODM.
Naam, Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Migori baada ya Rais William Ruto kuwasili katika kaunti ya Migori na kuzindua miradi ya barabara katika maeneo bunge ya Kuria Mashariki, Kuria Magharibi, Uriri na Rongo. Hata hivyo, Rais Ruto alitumia ziara yake ya Migori kumrai kinara wa Azimio Raila Odinga kuweka upinzani wake kando na badala yake kushirikiana naye.
Sasa mimi nataka niulize Bwana Agwambo, mimi nilikusupport nikakufanyia campaign. Mimi nimewahi kukupigia kura. Mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Ama namna gani? Si hata yeye anipigie kura siku moja jameni. Mi naona miaka yake imesonga songa sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Sasa atanipigia kura lini? Arudishe mkono ama namna gani?
Rais Ruto akiwakumbusha wenyeji wa eneo la Nyanza kwa mwaka wa 2007 alimfanyia kampeni Odinga chini ya mwavuli wa Pentagon na hata kupelekea Odinga kupata wadhifa wa waziri mkuu katika serikali ya mseto.
2007 si mimi niliongoza election ya mambo ya Agwambo? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, hiyo kazi tulifanya, si ndio ilifanya Raila Odinga akakuwa prime minister wa Kenya? Tangu siku hiyo amepata kiti ingine kubwa kuliko hiyo ya prime minister. Amepata kiti ingine. Wakati mambo iliharibika na Agwambo akawa prime minister, si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu ya Mheshimiwa Raila Odinga? Ni kweli ama si kweli? Kwani Orengo ndiye alipelekwa Hague? Agwambo mwenyewe alienda Hague? Hawa watu wengine walienda Hague? Si mimi ndio nilipeleka Hague kwa sababu ya Agwambo?
Viongozi walioandamana na Rais Ruto wakitaja uongozi wake kuwa wa kuwaleta Wakenya pamoja na kushinikiza maendeleo kote nchini.
Ni maendeleo ama ni maandamano? And we want to say it is very unfair, extremely unfair to these great people, these great minds, these professionals, to reduce them to go to streets to throw stones and other backward things when they have the brains.
We must dismantle the walls of political segregation.
Wakati ambapo maandamano ilitangazwa Kenya hii, hawa Wakuria walikataa kwamba hawawezi kuandamana.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.